Tangaza neno lako Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Basi tumsifu pamoja, hata wale ambao wako katika mtandao, sote tumsifu Mungu wa mwanzilishi ambaye yeye ametupatia uzima na amani na upendo wake mkuu jinsi ulivyo. Tutalitangaza jina lake Bwana.
Utamwona anafurahi, nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu, nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu.
You'll find them rejoicing and singing psalms. There is power, wonderful power in the blood of Jesus. There is power at the cross of Jesus.
Anafurahi.
They are rejoicing.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ana dhiki kweli, ana fedheha kweli, kutofaulu kweli, lakini anafurahi katika Bwana Yesu,
Okay, they are in trouble. They are in shame. They are not successful, but he is rejoicing in the Lord Jesus.
ana furaha katika Bwana Yesu, maana anajua Yesu alikuja kwa mimi mdhambi, kwa mimi muovu,
He is rejoicing in the Lord Jesus because he's certain that he came to the sinner and me, the evil one, that he may save me.
ili aniokoe. Kwa hivyo ataniokoa, na kwa imani ameniokoa, kwa imani ameniokoa, kwa imani ameniokoa.
So he will save me. And by faith he has already saved me. By faith he has already saved me. By faith he has already saved me.
Watu wakifanya kazi kwa furaha,
He gives him to work joyfully.
yeye naye utamuona amekaa chini anafikiria,
You'll find them also having sat down and meditating.
yuko pamoja na wao, ijapo hana baraka kama wengine, hana kufaulu kama wengine.
He is together with them. Though he is not as blessed as the rest, he is not as successful as the rest,
Vile waliofaulu wanavyotumikia Mungu kwa furaha, wakiwa na shukrani nyingi kwa Mungu kwa kufaulu walikonako na kwa baraka walizonazo,
but for those who succeeded, as they serve God in joy, giving a lot of thanks to God for the success they have, for the blessings they have,
yeye naye yuko humo ndani, kana kwamba ana baraka kama wao, kana kwamba ana uzima tele kama wao, kana kwamba ana amani katika ndoa kama wao wengine.
he is also amongst them, as if he is like them, as if he's already having lots of life like them, as if his marriage is at peace like them, because he believes in him
Maana anamwamini yeye aliyechukua dhiki zake na hatia ya dhambi zake, aliyefuta ni Bwana Yesu.
who took his trouble, the charge sheet of his sins. It's Jesus who blotted it.
Anafurahi pamoja nao wanaofurahi.
He is rejoicing with those who are rejoicing.
Kesho utamuona amevuka huko, maana amemwamini Bwana Yesu.
Tomorrow, you will find them having crossed too, because they believe in the Lord Jesus.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Anafurahi akiungama dhambi zake,
He's joyful when he confesses his sins,
akijua ya kwamba aliyewapa hawa kufaulu
knowing that whoever gave these people to succeed is the Lord Jesus.
ni Bwana Yesu. Naye hakuja kwa wema,
And he did not come for the good people.
alikuja kwa wenye dhambi
He came for the sinners,
kama mimi.
like I.
Hata hawa nao hawakuwa wema, hawa
These ones were not good.
walikuwa waovu kama mimi.
They were as evil as I am.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mimi nilivyoiga watu humu kwa Mungu wa baba missionary.
That's how I copied people here in the Lord of Amen.
Amen. Suruali ni moja, shati ni moja,
I have only a single pair of trousers, only one shirt,
lakini najifurahisha pamoja nao wenye shati nyingi na nguo nyingi.
but I'm rejoicing among those who have many pairs of clothes.
Usiku nafua shati yangu.
At night I wash my shirt.
Amen.
Amen.
Asubuhi imekauka,
In the morning it's dried up.
inaonekana safi saa yote, safi saa yote.
It appears clean all the time.
Nilikuwa naifua na usiku hapa,
Because I used to wash it at night here.
inakauka na joto la usiku.
It dries with the night wind.
Ni moja, lakini kila saa iko safi.
It's one, but it's ever clean.
Najifurahisha pamoja nao wenye vingi.
Rejoicing amongst those who have plenty.
Ilikuwa si rahisi, unaona nimefadhaika.
So it was not easy for me to be dismayed.
Haleluya!
Hallelujah.